Karibu Tabora, karibu Toronto.
Miongoni mwa vitu vinavyofanya mazingira ya mji yawe na mvuto ni uwepo wa barabara hizi za lami, licha ya kuwa barabara hizi ni muhimu pia katika utoaji wa huduma za kijamii. Kufuatia hali hii, wananchi wa kata ya Chemchem manispaa ya Tabora wameiomba TARURA kuwatengenezea barabara yao ya mtaa wa Uhuru kwa kiwango cha lami, kutokana na mtaa huu kuwa katikati ya mji na pia mtaa huu una historia ya upatikanaji wa uhuru wa Tanganyika kupitia rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Saidi Buzige, Hussein Mtaki na Yasini Msamazi ni miongoni mwa wakazi wa mtaa wa Uhuru kata ya Chemchem manispaa ya Tabora. Mbali na kuishukuru serikali kutengeneza barabara hii kwa kiwango cha moram, bado wanaeleza mahitaji yao ni lami.
Kwa namna ambavyo barabara hii imeanza kwa hatua hii, naona kama barabara inaweza siwe imara kulingana na hali halisi ya mazingira tuliokuwa nayo ya umajimaji. Nilitarajia kuona pengine wanaondoa kwanza ule uchafu wa awali ambao uko juu, ambao ulikwisha kuoza. Baada ya kutoa uchafu huo, basi ndio sasa waje waweke ule udongo ambao unaostahili, ili baadaye likija kushindilia, basi tupate barabara ambayo ni imara. Lakini kwa hii hatua ambayo wameifanya, kwa kweli nahisi kama barabara inaweza isiwe imara, ikachukua muda mchache sana na ikaharibika. Na hasa ndio kwa matarajio yetu kwa kweli.
Na zamani mtaa huu ulikuwa ukiitwa Caravan Street, lakini ulibadilishwa kuitwa Uhuru kutokana na historia ya Mwalimu Nyerere. Alipigania uhuru kwa kupitia mtaa huu na aliwahi kukaa katika nyumba moja hapa katika mtaa huu kwa siku zaidi ya 4-5. Kwa hiyo tunashukuru kwa kiwango hichi ambacho kinachoanza kutengenezwa, lakini hata hivyo mradi huu ulicheleweshwa sana kuletwa katika mtaa huu, kwani barabara hii ni kongwe na ina historia kubwa. Kwa hiyo kiwango hichi tumekiona walichokianzisha katika kutuletea utaratibu huu, basi tunaiomba serikali iweke mkakati mkubwa kuitia lami barabara hii ili iweze kutokeza katika barabara kuu inayoenda Kigoma. Itakuwa ni jambo zuri na wananchi tutakuwa wenye furaha kabisa kujua kweli tumekumbuka katika mtaa wetu huu wa Uhuru.
Zamani ilikuwa sio vizuri, maana hata mitaro ilikuwa tokea, yaani mitaro toka kwa Nyerere, lakini kama wanatutengenezea safari hii tunashukuru kwa hilo.
Naye msimamizi wa ukarabati wa barabara hii Mwelekezi Fundikila anaeleza kinachoendelea, huku meneja wa TARURA wilaya ya Tabora Mhandisi Subira Manyama anasema maelekezo ya bajeti yake ni kufanya matengenezo ya kawaida barabara za mjini na vijijini ili ziweze kupitika.
Tunajenga barabara hii ya Uhuru. Barabara hii ya Uhuru tunaanzia hapa maeneo ya Tambuka, ya maeneo ya Town Clinic, tunaelekea mpaka kwenda kuunga barabara ya Kigoma. Umeona? Tuna barabara nyingi ikiwemo na pamoja na hii. Tunakutana na changamoto nyingi ikiwemo labda uharibifu wa mabomba ya maji, nguzo za umeme, waya kwa barabarani, miti imepandwa barabarani sana. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha moram, ni moram kwa kipande hiki cha mita kama 200 kutoka hapa kinarudishiwa moram kwa mara ya pili, lakini kipande kile cha kule chini hakijawahi sasa kuwekewa moram. Japokuwa zamani sana enzi ya uhuru kilikuwa kina lami mpaka mwisho kule chini msikitini, ila kwa sasa hivi tunakijenga kwa kiwango cha moram, na baadaye tutaweka misingi huku na huku, kwa hiyo barabara itapitika vizuri sana, itapunguza msongamano kwenye barabara kuu, itapunguza msongamano kwa sababu watu wote wanaotoka kule chini kabisa maeneo ya hospitali ya Malolo kule watatumia njia hii kuja mjini. Lakini barabara hii pia ina historia. Barabara hii inaitwa Uhuru, na mwembe ule wa Uhuru ulikuwa uko hapa, ambao ndio Mwalimu Nyerere alitumia kudai uhuru. Ndio maana barabara hii ambayo iko jirani na eneo hili ikaitwa Uhuru. Wito wangu nataka tu kutoa wito tuisaidie serikali yetu, wasaidie wakandarasi kutunza miundombinu. Na hii ni awamu ya kwanza. Tunapoweka mola hivi, maana tayari inaandaliwa kwenda kuwekewa lami msimu awamu inayofuata.
Kwanza ni mambo yaliyozingatiwa wakati wa kuandaa bajeti ya 23/24 ni kufanya matengenezo ya kawaida ambayo ndio kipaumbele kikubwa, ili kuzifanyia matengenezo barabara za mjini na vijijini ziweze kupitika na hivyo kurahisisha mawasiliano kutoka mtaa mmoja hadi mwingine na kutoka kijiji kimoja hadi kingine. Tunayo kauli mbiu yetu nayo tumeizingatia ambayo inasema TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.
Wahenga walinena hata ukipewa kidogo ushukuru Mungu, ipo siku na kikubwa utapewa. Jumanne Mpalai na Hasani Halfani wanaona ni neema kwao kilichopatikana.
Tunashukuru sana kwa kupata barabara nzuri, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kupeleka hata wagonjwa hospitali, barabara zilikuwa mbovu. Lakini kwa barabara kama zimefika, hakuna kinachoharibika. Tunashukuru sana.
Kwa kuboresha hizi barabara, pia tunaomba tuwekewe na mataa Ili tuweze kuwa tuepukane na dhima kubwa ambayo pia majambazi, wabakaji kwa wingi ambao wanaokuwa walikuwa wanatusumbua. Ikiwa hata ukiwa mbali unaweza kumuona mhalifu anayeweza kutaka kukuathiri wewe.
Idi Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.